Kuna watu wanaumia sana na wanalilia kila siku mapenzi. Sawa, mapenzi mazuri, mapenzi matamu, hasa umpate yule anayekupenda na kukujali, ambaye anakupenda katika mapungufu yako yote, ambaye anakupenda katika hali yoyote ile. Wafahamu wapenzi hawa wawili na kisa cha kuwa maraisi. Hii ni Real Time TV, karibu sana. Hii ni moja kati ya kapo inayokiki sana kwa sasa duniani. Mwanamke anafahamika kama Eudoxie Yao, anatokea huko Ivory Coast. Ni mwanamke mrembo sana mwenye kuvutia ambaye alizaliwa tarehe 14 Juni ya mwaka 1984. Hadi sasa mwanamke aliyefikisha miaka 36 pekee. Mwanamke huyu ni mwimbaji, ni modo, lakini pia ni mwigizaji. Anatajwa kuwa ni mwanamke mwenye umbo zuri zaidi Afrika Magharibi. Lakini kwa bahati mbaya, mwanaume anafahamika kama Grand P ni mchumba wake ambaye anakiri utofauti wa muonekano kati yao haujawahi kuwa kikwazo hata siku moja cha wao kutoendelea kupendana. Mi nakumbuka niliachwa kisa sina pesa. Sasa wewe mwenzangu, inawezekana hauna pesa, hauna kitu chochote, unashindwaje kuachwa? Endelea kuwa nami wafahamu watu wawili hawa. Jina lake kamili anaitwa Musa Kaba ama Grand P kama jina la kisanii. Ni msanii maarufu sana huko Guinea. Alizaliwa na kasoro za vinasaba ambapo kitaalam inafahamika kama progeria, ambapo ugonjwa huu huufanya mwili uweze kuzeeka mara nne zaidi ya ulivyo. Ila ugonjwa huu haujaweza kumzuia Grand P kuweza kukamilisha ndoto zake za kuwa msanii mkubwa duniani. Grand P ni mwanaume anayeniridhisha kwa kila kitu. Sijampendea pesa, nampenda kweli, na hii siyo kiki. Tuna ndoto kubwa sana za kuwa marais. Yeye ana ndoto ya kuwa rais wa Guinea, mimi rais mtarajiwa wa Ivory Coast. Ila hata nisipokuwa rais nitakuwa first lady wa Guinea. Na hayo sijayasema mimi wala aliyasema ni mwanamke huyo mzuri mwenye umbo la kipekee ambaye anafahamika kama Eudoxie, binti mrembo mwenye kuvutia, ambapo hali aliyonayo huyu mwanaume kitaalam inaitwa progeria. Ni mmoja kati ya hali zinazotokea nadra sana duniani, ambapo mtu huonekana ni mzee sana. Hali hii huanza kuonekana kwa mtoto mwenye miaka 2 baada ya kuweza kuzaliwa. Matatizo ya moyo na kiharusi ama stroke huwa sababu kubwa sana ya kupoteza maisha kwa watu wenye tatizo hili. Tafiti zinaonyesha hali hii humpata mtoto mmoja kati ya watoto milioni 4 dunia nzima, ambapo ugonjwa huu unatokana na hitilafu katika vinasaba ambayo hupelekea kutengenezwa kwa aina ya protini ambayo sio kawaida katika mwili wa binadamu, ambapo seli zikitumia protini hii huweza kufa kiurahisi sana na hivyo mtu huweza kuzeeka kwa haraka zaidi, ambapo ugonjwa huu kamwe hauwezi ukarithiwa. Mtoto mwenye ugonjwa huu huonekana mwenye afya njema sana kipindi ambapo anazaliwa, ila baada ya mwaka mmoja, kama vile kichwa kuwa kikubwa, macho kuwa makubwa, pua inakuwa nyembamba pasipokuwa kawaida, mishipa inaanza kuonekana, meno yanakuwa taratibu sana, sauti ya mtoto inakuwa ni nyembamba mno, nywele zinaanza kutoka katika kichwa chake, kupungua uzito ama kupungua kasi ya ukuaji ni moja kati ya dalili za ugonjwa huu, ambapo kadri mtoto anavyokuwa kutokana na ugonjwa huu, mtoto huanza kupata matatizo ama magonjwa wanayoyapata wazee wenye umri mkubwa sana, ambapo mpaka sasa haijapatikana dawa ya kutibu ugonjwa huo, japo wataalamu wa tafiti bado wanaendelea kutafuta dawa, ambapo kwa sasa kuna aina ya dawa ambayo wanaitumia wagonjwa wa saratani. Dawa hii yenyewe husaidia kupunguza na kuchelewesha baadhi ya dalili kuweza kujionyesha katika mwili wa binadamu. Ukiona mtoto ana dalili hizi, hebu fika hospitali mapema sana uweze kumwona daktari ambaye akigundua tatizo hili atakutuma kwa daktari wa watoto. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV na hiyo ni moja kati ya kapo inayotamba sana kwa Afrika, naweza nikasema na dunia kwa ujumla. Ni kapo iliyoweza kutikisa sana mwishoni mwa mwaka 2020. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Ni kapo gani nyingine ambayo inakuvutia pasipokuwa kawaida? Tuambie katika comment hapo, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa channel yetu nzuri ya Real Time TV. We love you.